Usiondoke, njoo. Ulishinda kwenye tuzo zilizopita. Tuangalie kule. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rahma Ramadhani Hajia.
Sasa ulishinda kwenye tuzo zilizopita. Vipi unakwenda kushiriki tena katika msimu huu?
Ni surprise.
Ni surprise. Sasa kwenu unatokea kwanza chuo gani?
Natokea chuo cha Dodoma Media College.
Sawa. Naomba utuambie kwa namna gani Dodoma imejiandaa kuhakikisha kwamba anakwenda kupata ushindi mnono, akihakikisha anakwenda kuweka rekodi yao ambao mwaka jana waliiweka kwa kuondoka na tuzo nyingi.
Naweza nikasema vitu vizuri havihitaji maneno. Kwa hiyo tumekuja hapa, mtaona vitu tulivyokuja navyo, na kipindi hiki tunategemea kuchukua tuzo nyingi zaidi ya mwaka jana.
Asante. Habari yako?
Salama kabisa.
Kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Joshua Melami.
Naomba tuangalie kule.
Yes.
Ndugu yangu, unatokea chuo gani, lakini kwa namna gani unakwenda kuhakikisha unakwenda kushinda, na tuambie unashiriki kwenye kipengele gani?
Kwa majina naitwa Joshua Melami, nimetoka chuo cha MSJ na naenda kushiriki kwenye kipengele cha News Anchors kwa kusoma habari.
Unawaahidi nini wale ambao unakwenda kuwawakilisha?
Mimi nawaahidi kwamba nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba hawa wanaonitazama kama chuo changu cha uandishi wa habari, chuo cha MSJ, niwaahidi tu kwamba nitajitahidi kadri Mungu atakavyoniwezesha ili kwenda kuwakilisha vizuri na kuhakikisha kwamba tunaenda kuchukua ushindi.
Asante sana na kila laheri.
Amin sana.
Naam, tunaendelea na mahojiano ambayo tunakusogezea watu mbalimbali, washiriki na wale wengine. Tuko na mmoja ya madamu ambao wanapatikana hapa katika chuo cha uandishi wa habari Morogoro. Madamu, heshima yako.
Salama za wewe?
Na kwa yule ambaye hakufahamu, tungependa ujitambulishe majina yako, lakini tuambie kama madam ni kwa namna gani umewaandaa wanafunzi wako kuhakikisha kwamba wanakwenda kushinda katika siku hii ya leo.
Kwa kweli nimewaandaa vizuri. Vyuo ambavyo tunakinzana navyo wajiandae vya kutosha, wako vizuri sana sana sana.
Kipi kinakupa jeuri ya kusema hayo?
Kwanza hata ukiangalia vibe sasa hivi ni wanangu ndo wanasababisha hilo vibe. Wamechangamka, wamejiandaa vizuri sana.
Vipi wana MSJ wategemea kwamba mnakwenda kuchukua tuzo zote au wataondoka patupu?
Tuzo zote za professional ni za kwetu, zote za uandishi wa habari ni za kwetu kabisa, zote ni za kwetu.
Dhambi. Yama, tunaiweka hii. Madam amesema tuzo zote ni za MSJ. Mimi naomba nikuache ukaendelee na majukumu mengine.
Shukuru sana Bori, asante sana.
Asante sana. Na tunaendelea na mahojiano ambayo yanaendelea hapa hii leo, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa wa The Next Superstar leo hii katika ukumbi huu wa A+ mkoani Morogoro. Niko na mtu mwingine. Karibu. Kwa majina kwanza unaitwa nani, lakini tuambie wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Simon Ezekiel. Ni mwanafunzi wa chuo cha Dodoma Media College, yani Domeco.
Vipi unakwenda kushiriki kipengele chochote katika msimu huu?
Yeah, naenda kushiriki kwenye vipengele tofauti tofauti ikiwemo best director nitakuwepo.
Vipi, kwa namna gani umejiandaa kuhakikisha kwamba unakwenda kushinda lakini huhofii chochote kutoka kwa wapinzani wako?
Yeah, mimi sina hofu yoyote kwa sababu haya ni mashindano yangu ya mara ya pili. Kwa hiyo sina hofu yoyote kwangu mimi na nimezoea na uzoefu kidogo na nimejiandaa kufanya vizuri kwa kile ambacho nimekiandaa mimi. Na imani kitu kizuri ni maandalizi tu basi.
Labda neno lako ni lipi kwa waandaaji wa mashindano haya kwa namna ambavyo wamekuwa wakiandaa kuhakikisha kwamba vipaji vinaendelea kukua vya wanafunzi wao?
Sisi tunaendelea kuwashukuru japo na kuna vitu ambavyo vinatokea viko nje ya uwezo wao, lakini tunawashukuru kwa kuandaa tena mara nyingine.
Mimi nikutakie kila la heri. Asante, karibu. Na tunaendelea kuzungumza na washiriki mbalimbali ambao wanaendelea kuwepo hii leo hapa, na moja kwa moja niko na mshiriki mwingine. Majina yako tafadhali, unaitwa nani?
Naitwa Mariam Juma Juma.
Mariam, unakwenda kushiriki kwenye kipengele chochote katika usiku huu wa leo?
Hapana.
Lakini umekuja tu kutazama. Kama mtazamaji unatokea chuo gani, lakini matarajio yako kwa wale ambao umekuja kuwatazama?
Kama natokea katika chuo cha uandishi wa habari Morogoro MSJ, matarajio yangu ni wanafunzi wote ambao wametoka katika vipengele mbalimbali katika chuo chetu kupata tuzo kama ilivyokuwa kawaida yetu.
Asante sana.
Haya.
Naam, sawa, nimekuelewa. Sasa tunahitimisha hivyo mazungumzo yetu ya awali kabisa. Baada ya hapa tutarejea tena tukuletea mahojiano ya walimu, lakini pia wale ambao wameendelea kujitokeza hapa. Kwa sasa hivi vibe ni kubwa kabisa, vibe linaendelea kuvaibuka, watu wanaluka kwa ngoma mbalimbali. Mimi naitwa Hussein Bori, nyuma ya kamera yuko Eliza, lakini pia yuko Pascal Evaristi, na nikwambie mambo yanazidi kunoga, mambo yanakuwa ni moto. Asante sana, endelea kusalia nasi, lakini usisahau kusubscribe.
Chaneli ya MSJ TV. Bye bye, tukutane hapo baadaye.